Ghorofa la Baytul-ajaaib, House of Wonders, huko Zanzibar. Katika mwaka 1884 Sultani wa Zanzibar Said Said walitiliana saini mkataba wa kibiashara na Marekani. Wamarekani walijenga kinu cha lifti ya kwanza ya umeme katika Afrika Mashariki. Pia Marekani iliwezesha Zanzibar kufaidi kuwa na taa za barabarani mapema mno kuliko hata London, ambayo London wakati huo bado inatumia taa za gesi. Zanzibar ndio ilikuwa ya kwanza kufunga mitambo ya simu ya wireless iliyokuwa ikisafirisha mawasiliano kutoka Unguja kwenda Bagamoyo, Rwanda, Burundi, Uganda mpaka Kongo. Kadhalika kutoka Unguja kwenda Aden mpaka Uingereza. Ndiyo maana kuna sehemu panaitwa Welesi. Hapo ndipo kilipokuwa kituo cha wireless. Ni vijana wangapi leo hii wanaojua kwamba mji wa Zanzibar ulikuwa wa mwanzo kuwasha taa za umeme barabarani na mitaani zikiitwa taa za stimu kabla ya London na New York? Je, wewe kijana, wajua meli za Marekani zilikuwa zikitia nanga katika bandari ya Zanzibar kuja kununua mafuta ya nyangumi kwa ajili ya kwenda kuwashia taa zao za barabarani wakati Zanzibar inatumia umeme?